So yes, ladies and gentlemen, there's this shocking information here ambayo nitawasomea tuweze kuisikiza kwa pamoja, alafu tuamue vipi ni mwamuzi sahihi. Aha. This is what she said. I slept with someone in order to get a job. Yani nililala na mtu ili mradi nipate kazi. Aha. We all continued sleeping together until now after I got the job. Na wakaendelea hivyo hivyo kufanya mapenzi ama kwa wapenzi mpaka walipopata kazi. And we ended up falling in love. Yani mwisho wake wakaingia kwenye mapenzi mazito. He divorced his wife and he got married to me. That was 2021. Ilibidi huyu jamaa achane na mke wake halali ili aweze kumwoa huyu mtu ambaye alifanya naye mapenzi ili aweze kumpa kazi, akamwoa na akaacha mke wake. Aliendelea akasema, we have a son together now. Yani wako na mtoto kufikia saa hii, mtoto wa kiume ambao wamempata kupitia ile mapenzi yao ama kupitia ile marriage yao ambao wako nao. In February last year he, nitarejelea. In February last year he hired a new PA. Yani last year February aliweza kuandika mfanyaji kazi mwingine pale kazini. I don't know if I'm overthinking, but I think there's something fishy cooking ama there's something fishy going on. Yani sidhani ama yani yamaanisha kwamba na ni kama mimi nafikiria, yani na overthink according to venye ameandika hapa, ni kama you overthink, yani ni kama yuafikiria zaidi nje ya box, hajui kama ni yeye yuafikiria zaidi ama ndivyo hali ilivyo. Kwa sababu gani asema hivyo? Tuendelee. Aliendelea akasema it seems that there's something they are doing outside the work. Yani ni kama yale vile ambavyo wanajibeba pale kazini, yule mwajiri mpya na huyu mme ambaye ni mme wake, ni kambe kama kuna vitu fulani vinaendelea wakiwa nje ya kazi, lakini yeye hajui ama haoni. Akaendelea na akasema ya kwamba I confronted him about this issue and he told me to resign and be a housewife. Yani alijaribu kumgombesha ama alijaribu kumuuliza kitu gani ambacho kinaendelea kupitia yeye na yule mwajiri mpya ambaye mwajiri pale, na basi yule mme akamwambia ni kama una wasiwasi na mimi kuandika mfanyaji kazi mpya pale kazini, basi ni afadhali wewe uache kazi ukuwe mke hapa nyumbani, yani abaki kwa mke asiendelee kuendelea kuwa na kazi. Aha. Alafu yeye akaendelezea kwamba I have a problem with no, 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 I mean maybe it's a pretending, maybe it's a pretending or maybe it's something that is going on that I don't know. Yani labda anajifanyisha kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho mimi sijui. Afu akamalizia kusema kwamba I'm a Christian but I have been having many African thoughts in my brain. Yani sijui kama alikuwa maanisha nini hapa, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba yeye ni Mkristo lakini ako na fikra nyingi sana ndani ya kichwa chake ambacho ama zile fikra zake ni za Kiafrika. Sijui kama wazungu wana fikra zingine ama people from outside Africa wana fikra zingine tofauti na zile zetu za kutoka Afrika. Lakini hapa sasa cha kumjibu fasta fasta, ama pia wewe ukichangia hapo utaona wazi kabisa dhahiri ni kwamba ameingia kwenye mapenzi ambayo hayamhusu. Aha. Na hivi basi ndio wasichana wengi sana ambao wanadanganywa once ukiajiriwa ama once ukiahidiwa ajira, waambiwa ya kwamba utapewa kazi. Kwa hivyo someone is just telling you that I'm going to give you work, yani wewe nitakupa kazi, lakini ili mradi ulale na mimi. Na ukilala na yeye, labda mapenzi yatamnogea ama lile tendo ambalo mtalifanya litamnogea, na once lile tendo ambalo mtalifanya likishamnogea, my friend, atataka yale mapenzi yaendelee. Na ndio hivyo ilivyomtokea huyu mwanadada alipoingia kwenye mapenzi na yule meneja ambaye alimpa kazi, yale mapenzi yalimnogea huyu meneja, na hivyo basi ikafika wakati akagombana na mke wake halali ambaye yuko ndani ya nyumba, akamtoa ili aweze kumuoa huyu mtu ambaye alimwandika kazi na akampa mapenzi kwa sababu ya kumwandika kazi. Alipoingia kwenye mapenzi, ikabidi amuoe rasmi awe mke wake halali, na yule aliyekuwa mke wake halali akampa talaka, akamtoa ndani ya ile nyumba. So wakaanza mapenzi hawa wawili mpaka wakaajaliwa wakapata mtoto wa kiume. Walipopata mtoto wa kiume, maisha iliendelea hivyo hivyo mpaka ikafika time huyu ambaye ni mke mpya ambaye alipatikana kule kwa ajili ya kupata kazi, ambaye alifanya mapenzi na wakampa, Akawa akona kama kawivu vile, kwa sababu pale yuko kazini na yule meneja bado yuendelea kuandika watu wengine kazi pale, so alikuwa na ule wasiwasi ya kwamba akili zake yafikiria kwamba meneja akiandika kazi mtoto wa kike basi automatic ashalala na yeye, so ule ndio wasiwasi. Na hiyo basi let us learn a lesson here ya kwamba, my friend, ukitendea mwenzako kibaya ama ukitendea mwenzako kitu ambacho hakistahili, just get to know ya kwamba kitakuregelea mwenyewe, hata kama si leo si kesho, lakini ipo siku ambacho kitakuregelelea. Kwa sababu gani? Sasa you can just imagine hautapata peace kwa maisha yako just because you did something wrong to another person. Na the same thing, huyu msichana aliingia kwenye mapenzi ya mwenzake ambao mwenzake ilibidi abomolewe ama mwenzake ilibidi aachwe kwa ajili yake, so ile ndoa ilikatika kwa ajili yake, na ndio maana mpaka leo hawezi akapata amani ndani ya ile ndoa ambayo ameingia. Kwa sababu gani? Huyu jamaa endapo anaandika mfanyaji kazi yoyote wa kike pale ndani ya ile kazi, ama endapo anaongea na mfanyaji kazi yote mpya, ye kwa akili yake atafikiria kwamba huyu mme wangu anataka kuanzisha mapenzi mapya na mtu mwingine mgeni kwa hii kazi, ama huyu mme wangu amemwandika kazi mtu mwingine hapa na lazima amefanya naye mapenzi, ndio maana akampa hii chance, kwa sababu mimi pia nilipokuwa natafuta hii kazi hakunipea mpaka ile time nilipokubali kulala na yeye, kufanya mapenzi na yeye, ndo akanipea kazi. So automatic mtu yote ambaye ataandikwa kazi hapa lazima atalala na bwanangu ndo aweze kuandikwa kazi. So hiyo ndio itakuwa kasumba yako kila siku, na hivyo basi ndio utakuwa hauwezi pata amani kwa maisha yako. Na whenever this person akiongea na mtu yoyote ambaye ni mwanamke wa pale kazini, either kwa simu ama physical, wewe mwenyewe ukiwa pale, my friend, there's no way that wewe utasikia raha ama vile wewe utaona uko sawa. Na hivyo basi ni point, this is exactly point ambayo nilikuwa nataka kuileta, kwa sababu many people at the moment sahii, kwa sababu we very tunajua wazi kabisa we are so desperate kutafuta kazi kulingana vile ambavyo sahii dunia imefika, kupata kazi tunajua ni ngumu sana, especially kwa mwanamke ambaye ako na degree zake, amesoma, amemaliza kila kitu, unaona unatafuta kazi, uko na qualification zote za kupata ile job uko nayo, lakini bado still manager anakuambia ni mpaka ulale na mimi, ukilala na mimi ama nikilala na wewe basi nitaweza kukupa kazi. Kama huwezi lala na mimi, siwezi kukupa kazi. The same thing sahii imeenea mpaka kwenye media in a way that wale wasanii wa kike pia, those artists, ladies artists, wakitaka kupeana music yao ili iweze kutrend, wakifata either collab ama kwa maproducer wakali ama kwa those radio presentatives ambao wanafanya music isonge, mtu anakuambia kwamba lazima nilale na wewe mwanzo ndio nifanye collaboration na wewe nyimbo yako iende juu, ama lazima nilale na wewe ndio nikusaidie upate passport uweze kusafiri, ama lazima nilale na wewe ndio nikusaidie uende Canada, Qatar na vitu kama hivyo, ama lazima nilale na wewe ndio nikusaidie music yako kama music career yako iweze kuenda juu. So guys, this is how things are going on. Once ukilala naye huwezi jua whatever gonna happen. It's either akakuoa na akikuoa ujue labda ako na mke wake, utakuwa ushavunja ndoa ya mwingine, that is first. Second, akikuoa labda ama akilala na yeye maybe anaweza kupa maradhi, huwezi jua. Maybe anaweza kupa mtoto ambaye yule mtoto hata mlea yeye, atakuachia wewe, itakuwa jukumu lako wewe ambao utaumia pia. So there's a lot of lesson to learn from this lady, hichi kitendo ambacho amefanyiwa. Sasa yeye kama alikuwa na career yake ambayo atakuifanya kama kazi yake, kufikia sasa haiwezi endelea. Kwa sababu gani? Ameambiwaje? Kama una wasiwasi, hebu just imagine hiyo jibu mtu anakupa. Yaani wewe unataka msaada kutoka kwa mume wako kwa sababu kuna vitu huvielewi pale kazini. Umemfuata mume wako, umemwambia mume wako kwamba mume wangu kuna hivi na hivi na hivi. Instead aketi na wewe taratibu akueleze kiundani, akwambie bana ni hivi na hivi, ama okay it's just assuming ya wewe unafikiria tu, lakini there's nothing. Anakwambia kama una wasiwasi, unaona kama mimi na mwanamke mwingine, basi wewe acha kazi, ukuwe mwanamke wa ndani ya nyumba, yani housewife. So it is what it is, guys. We have to learn a lesson from this story or from this scenario. This is KEG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.